Damka na magazeti na Mkatavi TV.
Yes, Alhamisi njema kabisa hii hapa, kumekucha salama mpenzi mtazamaji wa Mkatavi TV, tuweze kumshukuru Mwenyezi Mungu kutufikisha siku njema hii hapa ya Alhamisi tarehe 25 mwezi wa 6 mwaka wa 2020. Mpenzi mtazamaji, karibu sana nikuletee magazeti mengi ambayo yamejitokeza katika siku hii hapa ya leo. Mpenzi mtazamaji, magazeti mengi leo yamepambwa na bilionea mpya wa Kimasai huyu hapo mzee Laizer. Mpenzi mtazamaji, basi karibu nikunyambulie moja kwa moja magazeti haya hapa, na nianze na gazeti la Mwanaspoti. Wanakuambia Emery tumehujumiwa, anakuambia leo Jumamosi ni Sampon pamoja na Arsenal saa 2 usiku. Anakuambia bado saa 96 tu tiketi kafu hiyo, huyo Boko balaa Molinga anatisha. Anakuambia Mwamnyeto atema cheche, anakwambia Miziro anza kunogewa. Pia anakwambia Waarabu wamtibulia Morrison huko Yanga. Katika ukurasa wa nyuma anakwambia Liverpool yajitosa kwa Jadon Sancho. Pia anakwambia wache wauane tu. Gazeti hili hapa la Mwanaspoti katika kurasa zake za mbele pamoja na nyuma, mpenzi mtazamaji, kama unavyoziona hivi hapo. Basi tuende katika magazeti ya Hard News, na leo tunaanza na gazeti la Mtanzania. Wao wanakuambia msoto miaka 9 wampa ubilionea. Anakuambia ni mchimbaji mdogo wa Tanzanite ambaye vipande viwili vya madini hayo vimebadili historia ya maisha yake. Rais Magufuli apiga simu kumpongeza. Anakuambia Waziri Biteko asema ukubwa wa mawe hayo umeweka historia ya dunia, atoa maagizo mazito, aeleza mchango wa wachimbaji mdogo. Ukurasa wa 4 inapatikana habari hii hapo. Anakuambia Mwangwi JPM waendelea kupukutisha viongozi Arusha huko. Ukurasa wa 3 unaweza kuikuta habari hapo. Anakuambia Dr. Mwinyi wenzake warudisha fomu Zanzibar, wengine waendelea kuchukua. Pia kwambia saa 30 za Zitto kusota mahabusu. Ukurasa wa 4 unaweza kuzikuta. Katika habari picha inaonekana huyu hapa jamaa ambaye amekamata madini haya hapa, mpenzi mtazamaji. Katika gazeti la Mtanzania anakuambia Kingwendu adai sanaa imekuwa ngumu, Boko aisogezea Simba ubingwa huko VPL. Anakuambia beki Kinda mashakani Yanga. Gazeti la Majira wanakuambia Mkude Morrison kukosa mechi 2, Lowassa mkewe wajitokeza kumdhamini Rais Magufuli. Anakuambia TLP kushirikiana na vyama vitakavyomuunga mkono JPM, viongozi waliopuuza agizo Rais Magufuli la amani. CCM Mbeya yashtukia hujuma uchaguzi mkuu, yapata taarifa za wanaofanya vikao vya siri kuvujisha mikakati ya ushindi kwa viongozi wa upinzani Mbeya, ya hapa kuchukua hatua kali. Mchimbaji mdogo Tanzanite atambuliwa kuwa bilionea. Wanawake wazidi kujitosa kuwania urais huko Zanzibar. Zitto Bwege wenzake 6 kuachiwa Lindi. Katika gazeti la Majira wanakuambia uongo kwenye mapenzi wa muumiza Lina. Anakuambia Simba yabakiza dakika 90 kunyanyua kombe. Anakuambia Atupele aipigia biashara hat-trick Azam ikipoteza Kaitaba. Gazeti hapo anakuambia Morrison azuia balaa uongozi, GSM wafunguka. Gazeti la Habari Leo wanakuambia Kabudi tuliipigia kura Kenya, UNRC agiza walioiba maiti za watoto hospitali wasakwe, deni la Tanzania Benki ya Dunia ni muhimili. Anakuambia makamanda polisi TAKUKURU Arusha wang'oka. Hapa anakuambia jiwe kubwa la Tanzania linapatikana Tanzania. Na katika habari picha anaonekana huyu hapa anapewa cheki ya pesa zake. Katika ukurasa wa nyuma anakuambia nyota ya Samatta yazidi kung'ara, Luiz aongeza mkataba Arsenal, Simba ya ukaribia ubingwa, Morrison aivuruga Yanga. Gazeti hili la Mwananchi wanakuambia Lowassa alivyobadili upepo wa upinzani 2015 2000 na CCM huko yatishia. Ukurasa wa 8 unaikuta hiyo habari. Wanakuambia wabunge Chadema wamshangaa Dr. Tulia, bilioni mpya Mirerani anakwambia apata mabilioni ya shilingi kwa kuiuzia serikali mawe ya Tanzanite makubwa zaidi duniani. Magufuli amua yawekwe makumbusho ya taifa. Ukurasa wa 4 unaikuta hiyo habari. Nakwambia RPC Arusha aliyeonywa na JPM ahamishiwa shule ya polisi huko Moshi. Hapa nakwambia polisi yavamia mkutano wa watetezi wa haki za binadamu. Katika ukurasa wa nyuma nakwambia Simba bado pointi 3 tu, Karia avunja ukimya sakata la Morrison. Hapa nakwambia rungu la TFF la waangukia kina Mkude. Haya, tuna katika gazeti la Nipashe sasa wanatuambia maiti za vichanga zapotea kiajabu hospitali ya mkoa. Lowassa na mkewe wa mdhamini JPM. Mchimbaji mdogo alamba bilioni 7 waliosamehewa na Magufuli Arusha waondolewa. Yanga Morrison filamu inaendelea. Katika ukurasa wa nyuma hapa nakwambia Luiz kuendelea kupewa Arsenal, Yanga Morrison filamu inaendelea. Boko asogeza ubingwa huko Simba. Anakwambia mabao yake mawili yaifanya Simba ibakishe pointi 2 tu ili kujitangaza rasmi mfalme kwa msimu wa 3. Gazeti la Jiji wanakwambia Rais Zanzibar wagombea wafika 26 sasa. Mrema 2020 2025 tunakwenda na JPM. IGP Sirro afichua ya Mbowe pamoja na Lissu, asisitiza ikibainika kudanganywa wanamshtaki. Anakwambia afunguka nguvu iliyotumika kumhoji dereva. Pia anakwambia asema wanamuhitaji Lissu akitua nchini. Ukurasa wa 3 unaikuta hiyo habari, anakwambia RPC wa Arusha bosi TAKUKURU wahamishwa. Mchimbaji Tanzanite aweka historia. Mchimbaji madini ya Tanzanite apata bilioni 7.744. Katika ukurasa wa nyuma gazeti hili la michezo wanakuambia Auba anakuambia hana hatia kama Van Pierre. Simba kutangazia ubingwa uko Mbeya. Hapa nakwambia Morrison Mkude wafunguliwa mechi 2. Gazeti la Uhuru wanakwambia Polepole afanikisha CCM Mbeya kupata mamilioni. Hapa kazi tu ya JPM ya muibua bilionea. Pia nakwambia ni mchimbaji mdogo Eliza wa Manyara aliyelala masikini akaamka tajiri kwa madini ya thamani ya shilingi bilioni 7.7. Amshukuru Mungu. Rais Dr. Magufuli ampigia simu na kumpongeza. Wasomi wasifu wakisema ni matokeo ya jitihada za serikali ya awamu ya 5 katika kuhakikisha rasilimali zilizopo zinanufaisha Watanzania. Ukurasa wa pili inapatikana vema kabisa hii hapo habari. Katika ukurasa wa nyuma gazeti la Uhuru wanakwambia Juventus kumvuruga Alpan. Anakwambia Boko hayahakikishia Simba Sport Club ubingwa. Sakata la Morrison Yanga rafikia patamu. Hapo anakwambia Zuchu meno nje, UEFA yaimwagia sifa lukuki TFF. Twende katika gazeti la Jamvi la Habari, wao wanatuambia Tanzanite ya kipekee ya mtajirisha Masai. Ni Samiri Laiza aliyechimba mawe mawili ya kilogramu 14 jumla. Anakwambia Waziri Biteko asimamia zoezi la serikali la kuyanunua mawe hayo kwa bilioni 7.8 baada ya kodi. Anakwambia Rais Magufuli apiga simu na kumpongeza mchimbaji huyo mdogo. Kama unavyomuona hapa amekula Kimasai, anakwambia bilioni 7.8. JPM ametukomboa vijana. Mwenyekiti wa CCM Kibaha mjini atoa ya moyoni, aeleza wajasiriamali wadogo walivyopata ukombozi wa maisha yao. Kassim Majaliwa, tunashughulikia changamoto bila kujali itikadi za chama. Ukurasa wa nyuma wanakwambia hapa chama wa Simba alizishwa na utendaji kazi wa Rais Magufuli. Tamaa ya fedha ya mponza Bernard Morrison. Yanga yampiga faini ya milioni 1.5 kwa kuzungumza na chombo cha habari. Pia nakwambia Kafu yamweka chungu kimoja Samatta na mkali wa Chelsea. Hapo nakwambia Simba yazidi kukaribia ubingwa wake. Haya, Hapo ndo magazeti nilikuwa nimekuandalia leo hii siku ya Juma Alhamisi tarehe 25 mwezi huu hapa wa 6 mwaka wa 2020. Kama ndio unaingia leo katika channel hii, basi katika screen yako upande wa kulia chini hapo kuna kitufe hicho chekundu kimeandikwa subscribe, basi kibonyeze, unakuwa umeshajiunga na hii channel, unakuwa unapokea haya hapa magazeti daily asubuhi na mapema kila siku hapa 12, 12 na nusu, basi magazeti yanakuwa yako hewani. Asante sana, tukutane kesho kama kawaida.